Kuibuka na ushindi wa goli 2 si haba. Unafahamu kabisa Mbeya Kwanza ni timu nzuri na unapocheza nayo lazima ucheze nayo kwa timing. Wamekuwa wazuri hasa kipindi cha pili, lakini sisi tuliwatangulia kipindi cha kwanza na tulijua kwamba tukiwatangulia alafu baadaye tukawaacha wao wacheze mpira, wakati huo muda unakwenda kwetu inakuwa faida. Kwa hiyo tunaishukuru timu yetu kwa kuweza kutupa nguvu, kwa sababu tumetembea kilomita nyingi kuja kuisupport timu yetu. Lakini mwisho wa siku ukishatembea kilomita nyingi unahitaji furaha, na leo tumepata furaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ushindi huu wa leo tunatuma salamu kwa ndugu zetu Simba, wajiandae. Leo tumempiga Mbeya Kwanza goli 2, wao wanakuja. Tunaijua timu yao ina udhaifu sehemu gani. Hawako vizuri, hawako salama. Tunakwenda kushinda mechi ya Simba tarehe 11. Huu ni ujumbe tosha. Na kikosi kipana wenyewe mmeona. Aucho hajacheza, si ndio? Wao wamezoea kumuona, lazima acheze Aucho. Lakini leo umeona Ntibanzokiza namna ambavyo ameitumia nafasi aliyopewa na mwalimu na kuaminiwa kwa kuweza kuisaidia Yanga kupata ushindi. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Yanga tunawashukuru hasa wote wanaoishi hapa Mbeya. Kwa kweli support ni kubwa, kama mnavyoona vibe ni kubwa, msinisukume jamani. Kwa hiyo vibe ni kubwa, timu hii kama unavyoona inaondoka iko vizuri, watu wana furaha. Hii ndio Yanga ambayo sisi sasa tunaijua, tunasema Yanga hii utatoa utoi, siko umeelewa? Kwa hawa Simba
Sababu gani kwa huko mchezo?
Bwana, samahani kidogo, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Bwana, kuna kitu kimoja tu pale, kuna kocha amenikosea kocha. Unajua kanikosea kivipi? Mwamnyeto alitakiwa acheze goalkeeper. Afu Diarra acheze beki. Diarra alitakiwa acheze namba 5. Mwamnyeto akakae goalkeeper. Ndo kanikosea leo kocha, namlaumu sana mpaka anaingia kaburini.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.